Uoga sio adabu wala sio heshima. Uoga ni ugonjwa mbaya kuliko maambukizi ya virusi vya ukimwi. Watu wa Mungu hawayuni. Zimebaki siku hizi 4 tu tuingie hapo barabarani. Mimi Cherry nitakuwepo. Najua watu wengi kwa sababu tumezoea kuishi mazingira ya hofu, tumezoea kuishi mazingira ya kuteswa, afu tunakubali hayo mateso. Mnaona watu kama tunaigiza, si ndio? Wengine mnatudhihaki, mnatucheka, mnasema hayo maandamano yasipofanikiwa mtapeleka wapi sura zenu? Kwa nini tutafute sehemu ya kupeleka sura zetu wakati nchi ni ya kwetu na tunachokizungumza ni cha ukweli? Mpaka nimechapia. Tunachokizungumza ni cha ukweli. Hakuna mtu anaongea uongo, na ukiona watu wanatumia nguvu nyingi sana kuwaumiza watu ambao hawana hata jiwe, lakini unatumia vifaru, unatumia mabomu kuwaumiza watu kwa sababu unajua kabisa tunakwambia ukweli. Tarehe 29 mimi Cherry nitakuwa barabarani. Nitakuwa hapo napambania katiba mpya kwa faida yangu na vizazi vyangu vijavyo. Na kwa hakika ninaamini itafanikiwa. Hata kama mimi Cherry sitakuwepo wakati huo, sasa katiba imefanikiwa kupatikana, mimi nitakuwa tayari nimekufa, but I'll be proud of myself kwa sababu nilikuwa mtu ambaye nilipaza sauti na sikunyamaza. Machawa najua hamwezi kutuelewa kwa sababu hatuongei lugha moja. Wewe utanielewa nini wakati una milioni 400 kwenye akaunti yako? Utanielewa nini ndugu Mtanzania mwenzangu? Lakini kama tunazungumza lugha moja, tarehe 29 tutakuwa hapo barabarani na hatutaogopa chochote. Kwa wale ambao mnaniambia Cherry tunakupenda, please save the drama beg. Mimi najipenda kuliko wewe unavyonipenda. Kabla sijafanya hizi video nilishafikiria, nilishatafakari. Na ninaposema nimekubali chochote kinikute, I mean it. Sawa? Amini nawaambieni, hawataweza kunyamazisha sauti ya kila mtu. No. Kwani ni watu wangapi wameshatekwa na kuuawa? Si wengi tu. Lakini si bado watu wanainuka, wanazungumza, wanapambania haki zao. Ndio hivyo itakavyokuwa. Hamtaweza kuwaua wote, mtatuua wachache, lakini katiba mpya itapatikana na uhuru wa hii Tanzania sasa utapatikana. Nawapenda sana, tukutane barabarani tarehe 29. Nawapenda sana. Stay safe, msisahau kupaka mafuta ya Wix. And bye bye. Sehemu yoyote ambapo watu wanakataa ukweli usemwe, pana shida. Watu wa Mungu hawayuni. Naomba niseme hili ambalo liko moyoni mwangu. Kama litaniletea shida, nitatekwa, nitauawa, sawa. Lakini ukweli nimesema. Mimi ni mtu ambaye siwezi kuishi kwenye uongo. Nimeshindwa kabisa. Alafu pia nimeshindwa kuwa muoga penye ukweli. Yaani uoga ni kitu ambacho kwangu hakina nafasi endapo ninachokisema ni cha ukweli. Watu wa Mungu, Watanzania wengi tunateseka, uongo uongo, kiuchumi, kiafya, tunateseka sana. Wangapi hapa mkienda hospitalini mnanyanyaswa japokuwa mna bima? Wengi umekata bima yako lakini ukienda upati huduma, si ndio? Wangapi hapa tunafanya biashara lakini mambo ya kodi yanatunyosha kupita maelezo? Wengi. Yaani ni Watanzania karibia Watanzania robo tatu. Sasa kama Watanzania robo tatu tunateseka, alafu robo wa Tanzania ndo wana chop life, kwa nini tusiandamane tukasikilizwa? Shida iko hapa. Watu hawataki kuambia ukweli, na tukisema ukweli, ukweli huu unatutokea puani, sio vizuri. Sasa tuna tofauti gani na mateka? Tuna tofauti gani na watu ambao wametekwa huko nchi za watu wanaishi? Ukitaka kusema lolote, ukitaka kusema utatekwa, utauliwa, utafanywaje? Sasa hiyo sio sawa. Tutakuwa tunaishi kwenye nchi ya aina gani kama mtu kuzungumza mawazo yake au kusema kinachomkera kitamsababisha atekwe? Watu wa Mungu, huu ni wakati wetu. Vijana wenzangu, tusipofanya tarehe 29 hatutaweza kufanya tena. Ifike mahali itoshe. Oh, tutakufa. Ndio tutakufa. Nani ataishi milele? Ni lazima wengine tuwe kafara ili wengine wapate kusaidika. Watu wa Mungu, mimi nitainuka na bango langu, nitaingia hapo barabarani kusema yaliyo moyoni mwangu. Kama nitauawa sawa, lakini naomba tu niwaambie hivi, mtaniua kwenye huu ulimwengu wa mwili, kwenye ulimwengu wa roho nitawatafuta na nitawapata. Watu wa Mungu, nawapenda sana, stay safe. Tuungane kama Watanzania kutetea haki zetu. Kwaherini. Kwaherini. 9 Oktoba ni maandamano ya amani. Ni nani amesema hatuandamani kwa amani? Sidhani kama kuna mtu alisema au amehamasisha maandamano yao ya vurugu. Nani anataka kwenda kuchoma maduka ya Watanzania wenzake? Nani huyo? Watu wa Mungu hawaioni. Maandamano tunaofanya tarehe 29 Oktoba ni maandamano ya amani. Hakuna mtu anachoma duka la mwingine, hakuna mtu analeta vurugu. Ila tu tarehe 29 Oktoba labda sisi wananchi ambao tutaandamana kwa amani ndio tutakaodhuriwa, tutapigwa au tutatekwa au sijui vyovyote tu, kwa sababu tu ni siku pia ya kupiga kura na tutaonekana ni watu ambao tumeingilia utaratibu wa serikali, serikali ambayo imekataa kutusikiliza wananchi wake kwamba hatutaki uchaguzi kwa sababu sio uchaguzi wa haki, na bado tunaonekana ni watu ambao tunataka kuvunja amani.
Kwa mfano mimi Cherry, naweza kumfanya nini askari polisi ambaye ana mafunzo yake ya kiaskari? Ukweli ni kwamba siwezi kumfanya chochote, ila tu ninaongea, ninatoa ya moyoni kuwaeleza kwamba haya mambo mnayotufanyia sio sahihi. Lakini mtu atatoka huko anakotoka, atakuja kuniteka, atasema huyu binti anahamasisha vurugu kwenye nchi yetu, bla bla bla. Waheshimiwa serikali yetu na jeshi la polisi na wote ambao mna amri ya kulinda hii nchi, mnatuonea jamani. Mtaua watu wangapi? Hamwezi, sio kila mtu atanunulika. Kuna watu mtawatesa, mtawatisha, watarudi huko. Watasema oh, hamna maandamano, lakini kuna watu wengine mtawatisha, mtawateka, mtawaua, mtafanyaje? They will never change. They will say the same thing mpaka mtusikilize wananchi. Tunataka tu kusikilizwa. Yaani main point ni kusikilizwa. Tusikilizeni shida tulizonazo, alafu muone kama kutakuwa na any problem. Lakini hili jambo la kuendelea kutisha wananchi wabadilishe kauli, sijui tusiandamane, sijui nini, this won't help. Sisi tutaandamana, mtatuua, watafufuka wengine huko, watasema, and trust me, siku yaja the freedom itapatikana tu, no matter what. Kwa tafadhalini sana wakuu, hebu tuacheni tuandamane, mtusikilize hichi tunachotaka kukisema. Tarehe 29 mimi Cherry nitakuwa hapo barabarani. Nawapenda sana, stay safe and bye bye. Stay safe and bye bye.